Wife, unajua hapa tumeshafika stand au tumeshakaribia stand. Kwa hiyo mimi naomba nikuage. Lakini huko nakokwenda naomba uwe makini sana kwa sababu umeondoka sio wewe tu, umeondoka pia na furaha yangu. Alafu mwenyewe unafahamu fika kwa sababu amani yangu ni wewe. Hata hivyo unapoondoka dashi mimi sio dashi yule ambaye nilikuwa na wewe. Nakupenda sana, nakuthamini sana, na wewe mwenyewe unathibitisha hiyo. Huko nakoelekea umesoma huko, una marafiki wengi. Hivyo basi kuna vijana wengi ambao walikuwa wamekumendea mendea tangu awali, lakini mimi ndo nimekuchukua mazima. Usishinde ukawapa tena nafasi ma ex. Ma ex ni wabaya sana. Kuna tabia ya kusema wala hawaachani, lakini naomba wewe uachane nao, sawa? Niahidi kwamba hautaniletea tofauti yoyote.
Nakuahidi mume wangu sitokuletea tofauti wa aina yoyote. Nakupenda wewe tu peke yako, hao wengine achana nao. Ila naomba na wewe makini, maana si unajua mtaa huu, yaani chochote utachokifanya mimi lazima niambiwe na lazima nijue.
Kuna sisi kamera kila pande. Mimi siwezi kukuletea tofauti. Basi nikutakie safari njema. Sawa.
Na wewe pia mume wangu.
Kama angerudi wife leo, leo ingerudi vizuri sana kwa sababu kwa hela nilizopata leo, leo ningeweka bajeti ya nyama, ningeweka bajeti ya soda au hata tungetoka kabisa, tungetoka dina.
Mama we.
Tungetoka dina kabisa. Lakini huwezi kujua Mungu ameepusha nini. Japokuwa naboeka peke yangu, lakini huwezi jua Mungu, pengine tungetoka mbona namba ngeni tena saa hizi siwe madeni. Halo.
Hello?
Namba ngeni nani?
Samahani, naongea na Ami.
Sio Ami tu. Nani wewe?
Kwa majina naitwa Yuli.
Oa, Yuli.
Nani Ami?
Ndo mimi.
Vipi mwanangu?
Shwari, wewe bwana, mbona mimi sikupati kwenye mawasiliano yako?
Sasa Ami, hapo umenipigia wewe, nimekupigia mimi. Mbona unanilaumu wakati siku zote mimi napata tabu mwanangu kusave namba zako?
Bwana. Acha hizo habari za kunilaumu, za kufanya nini, za kukulaumu. Acha hizo hayo mambo. Fanya kama nimekupigia mimi. Jibu maswali yangu. Wewe bwana, kwanza uko wapi?
Sasa bwana, mimi nipo Kibiti.
Bwana. Ndugu yangu, wewe na ujue mimi nipo Kibiti ujue.
Unasema kweli?
Sure, wewe labda uniambie umekuja lini hapa Kibiti?
Mimi sina muda mrefu sana, kama wiki hivi, lakini yote kwa yote nilikuwa naomba tuonane kwanza leo kabla jua lijazama.
Bwana tuonane kweli ndugu yangu kwa sababu oya na mwanangu oya nielekeze, nipe location, nipe location.
Nitakutumia location mwanangu, tufanye tuonane kwanza. Tutaongea mengi juu yako mwanangu.
Baridi nakutumia namba zangu za kwenye za nani ambazo zipo line ipo kwenye smart, sawa?
Kigugumizi umeanza lini ndugu yangu?
Yaani unajua furaha ikizidi sana maongezi hayawi sawa.
Basi poa, ngoja nifanye hivi basi hapa chapu mwanangu.
Baridi nakutumia namba ambazo zipo kwenye line ipo kwenye smart.
Poa poa poa.
Baridi dakika moja hapo. Binadamu sio milima ise. Oya Yuli. Yuli huyu Yuli. Wakunitetea mimi kiskonga. Nasingiziwa mapenzi. Nasingiziwa demu nimenani hali ya kuwa sije na oh. Da.
Oya Nyandume.
Oa, kula kula mwanangu.
Oya mwanangu kodi ya longi kitambo.
Bado unayo mwanangu, isahau. Oa, miaka karibuni 7 mpaka leo kodi bado unayo.
Unajua mwanangu, unajua kuna kodi fulani hizi ambazo ukikutana naye mtu, yani hizo kodi hauwezi kuzipata kwa mtu mwingine, lazima ukutana naye tena.
Au hakika.
Kweli. Naona mwanangu bado kugombana tu na mwenye nyumba.
Kivipi sasa?
Si umekula kodi mzee?
Mimi sio kula kodi tu, mpaka mademu zao nakula. Oa, Ami.
Eh bwana. Kwa hiyo ndugu yangu hapa wewe katika haya maeneo upo muda kidogo au?
Kitambo sana mwanangu. Sina muda mrefu sana, yani kama wiki kadhaa. Yani kama wiki 2 tatu.
Ujue mimi naishi mwanangu kitambo sana ujue. Lakini hatujawahi kukutana hata siku moja, yani hata sokoni au wewe upendeagi sokoni?
Basi
Masokoni ujue katika ndo nani?
katika mtu aliyopata tabu, mimi nimepata tabu sana mwanangu juu yako kutafuta, sio siri. Yaani wewe mimi ulinisusa, yani uliniacha kabisa. Amini mwanangu, yani kila naingia kwa kila mtandao wa kijamii nijaribu kuandika jina fulani sikupati. Kila nikijaribu kuandika
Kwa hivyo kweli unajua nini? Unajua mitandao ya kijamii sana sisi tunaitumiaga tofauti na jamii, si ndio hivyo?
au hakika.
Kwa sababu unajua mimi mfano labda naitwa Hamisi, sawa? Lakini kwenye mtandao wa kijamii huwezi kunikuta Hamisi.
Ndio
Natafuta jina fulani la kitozi Nyandu. Mama wewe.
vitu vyako.
Sasa sio vitu vyangu. Sasa ndo majina ambayo watu wanatumia, hata ukienda tutasikia sijui tozi, sijui tozi crazy.
Ndio
Yaani unajiita tu majina ambayo ili mradi.
utasikia bad face.
Sijui utasikia bad face, sura mbaya. Sasa haya majina unajua ile tunatumia tofauti na ambayo na taratibu za mitandao. Issue ni iko hivyo.
Kweli mwanangu, binadamu sio milima.
Ila sio milima tunakutana. Ila mbona mimi namba zako nilikuwa mara nyingi. Unajua hadi nimefuta unajua namba zako kwa sababu kila nikikupigia unajua upatikani.
Mimi nilikuwa mkoa na kule yani laini za Airtel kule kushika na kwa kipengele sana. Lakini unaona nilivyotua tu nyumbani, yani mimi ndio wa kwanza kukutafuta. Yani jinsi gani bado nakuthamini na una nafasi kubwa sana. Tumepitia mengi mwanangu. Tangu yani tumekuwa wote kiufupi.
Oya, tumepitia mengi sana, changamoto nyingi zimetokea.
Nikikumbuka tunamaliza form 4.
Kuna teacher moja tukawa tunamuita Kishikwambi.
Tukiacha yule, kuna demu alikwambia umetaka kumbaka alafu mbele ya umati wa watu. Oh, ulimaliza shule na CV mbaya mwanangu.
Oa. Mwajuma mwanangu huyo.
Ulimaliza shule na CV mbaya.
Mwajuma mwanangu, acha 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 huyo Mwajuma.
Hello.
Alafu unajua mwanangu yule demo nilimlia vyangu, alafu mwisho wa siku akawa kumbe alikuwa ni mahindi wala ni shamba.
Mama we.
Alafu niliingia kuna deki ile manake niliitwa nani wenyewe wanaita kule ofisini wanahitaji ile wanaita sasa nikaingia kule kati baba, nilichezea fimbo sio mchezo mzee.
Ndio klasi kule.
Lakini mimi mwanangu wadau nani teacher akiingia mle kwa wadau akiuliza, "Oe huyu mahusiano ya huyu na huyu mnayajua myajui?"
Ndio pale.
Wadau wote tunayajua, lakini mwanangu ulikuwa kwa bega kwa bega hatuyajui huyu ana mahusiano.
Sasa wewe si mwanangu, wewe mwanangu.
Ah, oya baridi mwanangu.
Yaani mimi nilikuwa nakupambania kwenye lolote zuri baya, mimi nahakikisha mimi nipo upande wako. Sasa tufike nyumbani basi ukapaone mtaani kwangu. Kama nilivyokuambia awali kule sasa hivi naishi na shemeji yako, kwa hiyo sio mbaya ukienda kumfahamu.
Na mimi kwa vile shemeji yako pia ameenda kwenye shughuli kidogo ya kifamilia. Kwa hiyo nikamwambia nisimbane bane kila sekta. Unajua kwa hiyo nikamwambia basi wewe nenda.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama ukisema mazingira labda ya kupumzika kwa muda wowote ule fresh tu na
Na kizuri nyumba kule, nyumba ipo kubwa kwangu mwenyewe. Kwa hiyo tufike kwanza huko wapi bwana. Tuna mengi ya kuongea, hatuwezi kumaliza hapa.
Baridi fresh.
Bwana Ami, kama nilivyokuambia mwanangu, hapo ndo mtaani. Karibu sana. Hii nyumba ya ulisi aliniachia mzee.
Yeah.
Kwa jihisi kama upo nyumbani.
Da, shukrani sana. Nakumbuka kipindi tuko shule, ni stori za nyumba kila siku. Nyumba na nyumba na nyumba, kumbe ndio hii.
Na mtoto wenyewe ndio wa pekee, ndio mimi.
Da.
Kwa hiyo mjengo wote.
Pamoja mimi ndo nimefika kukutembelea, nafikiri leo tutaongea mengi sana.
Ndio. Basi ngoja nikakuchukue kikalio.
Sawa basi haina shida.
Hujaacha tu mambo yako, nikakuchukulie mkeka.
Ah, sawa, unaniambia kikalio.
Kijana.
Ah, unajua mimi sio kama wewe. Manake wewe tangu zamani nilikuwa nikikugusia masuala ya ndoa tu tayari tunaanza kuvunja urafiki, tunavunja story, siku nimesha kuharibia. Lakini mimi sasa hivi na familia unajua.
Kila kitu kinaenda kwa mipango. Swala la ndoa huwezi ukakurupuka. Umeona sijui.
Ndoa kama ajali.
So hapa suni tu nitakuarifu ndoa ndugu yangu. Na mchumbangu tunapendana kweli. Tangu tuko shule. Lakini kitu kilicholeta ugumu hapa kati, nilivyorudi kwenye masomo,
Kwa nini? Hii nyumba kwani imepangishwa?
wapo na wapangaji. Kuna nilivyorudi masomoni nilisikia kuwa mchumbangu ameolewa.
Ndio, changamoto kubwa sana.
Umeona lakini sio kama anipende.
Ndio.
Yeye alijua mimi kule, si unajua tena wasomi tena wakienda juu huko wanafikiria tofauti.
Ndio.
Lakini ananipenda na anampenda. Na hata hivyo ndio ipo ndani. Na hapa tupo kwenye process ya kule, nafanya mpango kule hata achike ili tu turudiane.
Kwa hiyo sasa hivi ndio upo katika uchumba na mke wa mtu mwisho. Au
Nipo hivyo, naweza kusema nipo hivyo, lakini tunapendana sana na tumetoka mbali.
Yaani kifupi jamaa kaoa demu wako. Ah, huyu anyoshwe.
Kawa demu wangu.
Huyo kama tabia ndo zake ndo hizo. Kwa sababu wewe unachukua mali za watu huyo.
Mwanangu hujaacha mambo yako tu, Apigwe bakora.
Huyo anyoshwe kwa sababu wewe haiwezekani wewe unaoa demu wa mtu. Lengo lako nini sasa?
Ndio hivyo kuimbana tu, watu wengine wanakuja wanaoa wake za watu.
Ndio hivyo. Yaani muhimu kila mtu na mtu wake.
Sahihi.
Sasa ndugu yangu mimi kutokana na hapa nishapajua. Mimi ni wako bwana, acha nirudi.
Oa mamtu. Njoo kwanza mara moja. Ngoja muone basi shemeji yako tupate tafuta vitu vikae sawa.
Basi sawa, haina shida.
Na ma.
Bwana, uchumba tu mnaitana mai.
Si nimekwambia long time ago.
Nakubali.
Tunapendana sana, sio siri ndugu yangu.
Ah, kweli.
Yaani nimejitahidi kudeti na wanawake aina nyingi, lakini hapa nimefika mwisho.
Ah, kweli. Lakini unajua yani katika mazingira ya mahusiano, yani mahusiano labda yani katika mazingira ya
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
chombo, katika mazingira ya mahusiano mimi sikupinga. Yaani mimi sijaona sura, nimeona tu ile chassis. Nikajua kabisa ile chombo ile kama sio pistoni 8 pistoni 9.
Tayari
Ile yani ile diesel ile sio petroli ile.
atembelei kwenye last road.
Ah, ile off-road ile haikubali ile. Alafu unajua ngoja njoo nikupe kwa sababu mimi na asili kidogo ya uinjinia. Kwa sababu kama gari inayoanzia ni 6 cylinder na 9 cylinder kufika hadi 12 cylinder, gia zake zinataka kusikilizia. Yaani si mwendo wa unavunjia vunjia kila wakati.
Ndugu yangu pogereji ni siku hizi.
Aya, mimi sinajua gari kubwa kama zile. Yaani gari zile kama kubwa chuma iko 120 lakini mkono bado upo kwenye gia tu unavunjia vunjia.
Sahihi.
Kwa sababu ile kusikilizia gia wewe utasikia inang'uka ile. Kwa. Ile
Mwanangu maneno yako mengi sana mwanangu.
mimi mtaalamu, yaani
Haubadiliki. Lakini tambua umri unaenda, makuzi yako hayo utakuja kucheza na wanao watakuja kukudharau ndugu yangu.
wataalamu wananijua namna gani mimi ni engineer wa vile vitu. Kwa hiyo hawezi kunidharau kwa sababu wanajua mimi naongea vitu katika mfumo wa utafiti zaidi. Yaani kuhusu mchumba, mimi sikupingi katika mazingira ya machaguzi uko vizuri sana.
Basi huyu ndio shemeji yako. Ndio niliyokuambia na niko naye muda mrefu sana.
Mama we.
Vipi unafahamu?
Halo. Kuna simu za dharura nimepata na
Waifu. Mbona kama sielewi kinachoendelea? Unamfahamu yule? Unaumwa? Shida nini? Niambie ukweli. Naomba uniambie ukweli. Nani yule? Naongea na wewe?
Mume wangu.